Watu 34 wameuawa leo katika shambulio la kutumia bunduki na kisu lililotokea katika shule ya chekechea nchini Thailand. Taarifa inaeleza kuwa shambulio hilo limetekelezwa na afisa wa zamani wa polisi ambaye alimuua mkewe na mwanae kabla ya kujiua kwa kujipiga risasi. Afisa huyo alifukuzwa kazi mwaka jana na jeshi la polisi la Thailand kwa sababu zinazohusiana na dawa za kulevya. Afisa wa jimbo la Jidapa Boonsom amesema takribani watu 30 walikuwepo shuleni hapo wakati mtu huyo aliyekuwa na bunduki alipoingia majira ya mchana, na watoto 22 ni miongoni mwa wahanga wa shambulio hilo. Polisi wamesema kuwa awali mshukiwa wa mauaji hayo alianza kuwapiga risasi wahudumu takribani watano akiwemo mwalimu ambaye alikuwa na ujauzito wa miezi 8. Matukio ya ufyatuaji risasi ni nadra sana kutokea nchini Thailand, lakini kiwango cha umiliki wa bunduki ni cha hali ya juu ikilinganishwa na nchi nyingine za kanda hiyo. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Prayuth Chan-ocha ametuma salamu za rambirambi kwa familia za watu waliofiwa na kueleza kuwa tukio hilo ni la kushtusha. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.